Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe unapokuwa umelala tu, mara umeshangaa umelala kitandani, aidha hujasinzia kabisa, lakini mara ukaona umekabwa na ukashindwa kugeuka, ukashindwa kujitingisha, ukashindwa kusema, ukashindwa kupiga kelele, hata muda mwingine kushindwa kukemea, au hata ukikemea kimoyomoyo lakini unashindwa hata kusogea, yani kufanya chochote. Ina maana gani kiroho? Ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia siku zote kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Sasa unapoota ndoto hiyo ina maana gani kiroho na kibiblia? Unapoota hivyo, kwanza lazima ujue mwanadamu amepewa vitu vitatu: amepewa roho, amepewa mwili, amepewa na nafsi. Sasa mwanadamu siku zote huwa anaongea na Mungu kupitia roho, hususan tunapokuwa tumelala, tumesinzia, na hapo ndipo roho yetu hutoka na kupata taarifa ya Mungu. Ndio maana unashangaa umelala, lakini unashangaa upo kijijini, umelala unashangaa upo sehemu fulani, umelala upo kwenye biashara yako, umelala watu wanakukimbiza. Sasa kihalisia utaanza kujiuliza what is happening, lakini kumbe roho yako ipo inazungumza, inaoneshwa yanayohusu maisha yako, unaoneshwa na Mungu. Sasa ni kitu gani kinasababisha hayo yote? Kuna vitu au kuna sababu za kibiolojia, lakini pia kuna sababu za kiroho. Sababu za kibiolojia, yawezekana umechelewa kulala, kwamba unashangaa umezoea kulala mapema, lakini sasa umechelewa kulala. Kwa hiyo ulipochelewa kulala, kwa hiyo yeye roho ilikuwa imesha jicondition kwamba huwa inaondoka muda fulani. Sasa unashangaa unapolala tu na roho inataka kama kutoka kwenda kupata taarifa za kimungu, na huku mwili bado haujasinzia. Kwa hiyo unakuta kuna uvutano wa roho na mwili, kwa sababu siku zote roho huwa inatoka pale mwili unapomaliza connection zote, kwa sababu ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi, kuna hisia. Kwa hiyo na mwili ukiwa active, hisia, maamuzi na hisia, maamuzi na akili vikiwa active, ina maana siku zote unakuta roho bado haiwezi ikacommunicate. Ndio maana Mungu anakuwa anahitaji tukiwa tunazungumza naye, basi tuwe sehemu tulivu na tuweze kuteka fikra, mawazo na akili. Ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu anasema kwamba tukiweza kuziteka fikra zetu na kumtii Kristo, na hapo ndipo tutakapookolewa. Lakini pia maandiko anasemaje kwamba tuwe tayari kuteka fikra zetu na kujitenga na elimu yoyote isiyo ya Kikristo. Ndio maana mimi nataka nikwambie, nisikilize. Kitu kiko hivi. Kwa hiyo hayo yanapokuwa yanatokea, usije ukahisi sasa mimi naenda kufa, mara labda ni shetani. Ngoja, shetani anaweza achukue nafasi pale kwa kuleta picha ya kuhisi kama kwamba yupo anafanya, ila akutengenezee hofu ila aingie. Ila kihalisia kitendo kile kinakuwa ni kitendo cha kibiolojia, lakini pia ni kitendo cha kiroho, kwamba roho inataka itoke iende kupata taarifa za Mungu, ila mwili bado haujasinzia na nafsi yako bado iko hai na haijasinzia wala haijaacha mambo ya duniani. Sasa kinachokuja kutokea, unakuta unavutana, yaani unashangaa mwili hauwezi ukafanya chochote, kwa sababu kumbuka, uhai wa mwanadamu haupo kwenye nafsi, uhai wa mwanadamu haupo kwenye mwili, upo kwenye roho. Ndio maana unapoona roho ni kama imeshachomoka, lakini bado mwili na nafsi bado iko hai. Kwa ndio maana unashangaa huwezi ukafanya chochote. Mwanadamu ana uwezo wa kufanya chochote, kutembea, kuongea, kuzungumza, roho ikiwepo. Roho ikishaondoka, ndugu yangu, ubongo unazima, maamuzi yanazima, hisia zinazima, akili inazima, mwili unazima. Kwa hiyo pale ambapo unashangaa unajaribu kuvutana, inatokea kwa sababu gani? Roho ilitaka iondoke, sasa bado mwili upo active. Kwa hiyo pale ndo uvutano, kwa sababu mwili ulikuwa hujasinzia, hujasinzia bado, mwili upo active, akili ipo active, hisia zipo active.
Maamuzi yako active. Kwa hiyo hapo ndipo unashangaa unapigana, ukitoka kule unahema kwa nguvu, na hapo ndipo shetani huwa anaweza achukue nafasi. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, kumbuka shetani huwa yeye anaweza adili na akili yako, adili na maamuzi yako na hisia zako na mwili wako, lakini hana access kwenye roho yako. Kwa hiyo ukiwa unavutana na roho pale, anaweza shetani alete picha, kwa sababu yeye ni mwongo, ila akudanganye kwamba yeye ndio yupo anakushambulia. Kwa hiyo ukihisi anakushambulia, utaanza kuogopa. Let's say ulikuwa umetoka kwenye maombi labda ya saa 9 au umetoka kwenye maombi ya saa 10. Sasa unashangaa eti umelala tu kitandani, kitu kama hicho kinatokea. Sasa unajiuliza, ina maana nilikuwa naomba, ina maana kama nilikuwa naomba, ina maana Mungu hajasikia, ina maana malaika wa Bwana hawapo, Roho Mtakatifu hayuko ndani yangu. Hapana, shetani ni mwongo, muda mwingine anataka kukudanganya. Unachohitaji ni kujua kwamba bado still Mungu anaweza. Pale baada ya kutoka, kwanza mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu wewe ndo kila kitu, wewe ndo uhai wetu, wewe ndo uzima wangu, wewe ndo mafanikio yangu. Baada ya hapo mwambie Yesu, naomba agiza malaika wako dakika hii, kama kuna mkono wa adui yoyote ulikuwa una take advantage kutokana na kitendo hichi, aanguke dakika hii kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, umepewa mamlaka kwenye ulimi wako, umepewa mamlaka kwenye mdomo wako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo 18:18 anakwambia chochote utakachokifunga kitafungwa mbinguni na duniani, na chochote utakachokifungulia kitafunguliwa. Anza kutembea na uhakika, kwa sababu Yesu baada ya kufa yote alilipa gharama. Kwa hiyo akatupa mamlaka, akatufanya wana wa Mungu, na tumeketi mkono wake wa kuume. Na hapo ndipo lazima tutembee na uhakika, tuache kuogopa, tuache mashaka, tuache wasiwasi kwamba shetani ana nguvu. Nakupa uhakika hana nguvu, ila tunahitaji kumkaribia Mungu na kumwamini na kumpenda kuliko kitu chochote, na kumnyenyekea kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yetu yote. Ndugu yangu, Mungu anakupenda na hataki uangamie. Leo anza kusimama. Ulikuwa umechoka, umekata tamaa, unaogopa, una hofu, una mashaka, acha. Ndugu yangu, hayo yote ukiwa na mashaka nayo, shetani umefungulia mlango. Lakini leo ukiwa jasiri, bila kujali unapitia nini, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ilivyokuwa. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, na aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu, aliye mnyonge aseme sasa naweza, aliye mgonjwa aseme sasa nina afya, asiyeweza aseme sasa naweza. Ni lini utaanza kuweza kabla ya kuweza ili uweze? Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukianza kutengeneza uhakika umeshapona, utapona. Ukianza kutengeneza uhakika umeshabarikiwa, utabarikiwa. Ukianza kutengeneza uhakika kwamba hakuna giza kwenye maisha yako, ndugu yangu, giza halitokuwepo. Watu wengi tunajiogopesha, watu wengi tunajirani, watu wengi tunafungulia milango ya shetani wenyewe kwa kuwa na fikra, mawazo, hisia ambazo zinampa shetani nguvu, tatizo nguvu, ugonjwa nguvu, mateso nguvu. Lakini leo ukibadili sauti yako, ukabadili kauli yako, ukabadili mawazo yako, ukabadili hisia zako, ukabadili fahamu zako, maisha yako yanabadilika. Kumbuka unachotakiwa kujua kwamba roho ina nguvu kuliko nafsi yako, ina nguvu kuliko mwili wako. Ni mwili unasema kwamba hauwezi, roho ikisema unaweza, unaweza, kwa sababu ndo sauti ya Mungu. Nafsi inakwambia wewe unashambuliwa, utarogwa, utakufa. Lakini roho yako ukibadilisha ukasema mimi nitaishi, nakupa uhakika utaishi, kwa sababu roho inaenda na neno la Mungu. Na neno la Mungu ukisoma Zaburi 118:17 anakwambia sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Leo anza kusimama na neno, kwa sababu neno ndo sauti ya Yesu Kristo mwenyewe ambalo litabadili historia ya maisha yako. Simama kwa ujasiri, tamka kwa ushindi, na kupa uhakika hakuna giza litakuweza dakika hii mpaka maisha yako yote, in Jesus name. Nataka fanya kitu kimoja, kitendo cha imani tu. Tuma maombi. Tuma maombi kwa kumshukuru Mungu. Mwambie Yesu, asante kwa kuwa labda umeniponya kansa kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umenifungua kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umenipa kibali. Au asante Yesu kwa kuwa umenipa vipawa vya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kutuma hayo maombi, nataka Chukua vitabu vyetu, chukua ushauri wetu. Na kupa uhakika vitabu vyetu vina nguvu kiroho na vinaleta miujiza, ishara na maajabu, na vinabadili maisha ya watu wengi, vinafungua maisha ya watu wengi, na vitakutakasa na kukufanya nyota na kukufundisha siri ambazo hujawahi kuzijua mahali popote duniani. Nawapenda sana, Yesu anawapenda. In Jesus name, amen. Shalom.